Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko at Mbogi Ndakas. On my left niko na kijana wa Inter Milan, alafu jamaa kale ka team Kenya alinyoa ndo amekavalia jezi. Tunasema Liverpool timu ndogo ndogo tena sana.
Ndogo. Sema.
Liverpool timu ndogo ndogo tena sana.
Ndogo. Sana.
Liverpool timu ndogo ndogo tena sana.
Ndogo. Sana.
Mama tashkili mdogo ndogo tena sana.
Ndogo.
Sasa Mbogi kijana wa Real Madrid.
Sana.
Si ungevaa ya Man City pia ama? Ah, lakini iko set, iko
But ni the same, jana represent the blues.
area. Oh, ni nini? Nimeumia nilikuwa nimeenda kupigania hiyo win.
Nilipigania win majamaa.
Nilikuwa nimeenda kupigania hiyo win majamaa.
Niaje mambo za masiku za madieza za maweeks. Najua mko viti fine gangari ria kata fire boom shakalakara. Jina ni ile ile Mukefeno isineba tintin container ama unaweza nita kwenu nikuje na jezi yangu safi. Yeah. Ya Champions League finalists. Tupanguze kiti to watch game. Capred, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Gas, Zimmerman All Stars, Chapel, Kisima, Blitz. 44 The Park all day.
Bulldogs back. Siku zombo manze na imekuwa an interesting weekend. Sana sana sana. The champions, defending champions Police FC ambao hawajacheza game mingi sana walipatana na the husband of teams na kulienda venye kulienda.
Venye kunafaa.
Felix Oluoch fanya mambo yake na game ikaisha 2-0.
Ni nini?
Na kijana amekuja sura hapa. Unajua wewe kwanza haujulikanangi wewe ni wa Police, Nairobi City Stars,
Nilikwambia hii jamani ni ya Ingwe.
AFC Leopards,
Simple.
Sasa mimi ni Mluya hapa.
Si story, wewe ndio umesema story ya kuwa Mluya. Kwani mimi si wa nini Murang'azil?
Murang'a Seal.
Hata kama mimi ni wa Mlima, mimi ni wa Kogalo. Wewe unakuwa wa Ingwe, Indirayo. Indira. Nijua mjeshi lakini tangu 1998. Ama mnadhanianga hatujuangi.
Nadhani tumesahau. Match week 8 ndani ya Kenya Premier League ilikuwa imechezwa na tulikuwa na niliona watu wakisema one of the most boring games ushaiona. Bidco United against Tusker. Tusker ilipiga 1-0 na walipata bao ya mapema.
Hata game ya Mathare, ai.
Mara Sugar naye ikapiga AFC Leopards 2-0.
Woi.
Na mafans wengi wamejam man. Wamejam, wamejam, wamejam. Walikuwa wameanzisha ka winning streak kazuri.
Eh man. Na mimi hata nilikuwa nataka hiyo winning streak wakuje tukipatana dabi juu dabi si unajua ni mwezi.
Na ilikuwa imekata
18 days to go, no?
Eh, si ni hizi mwe.
Na bana mimi hata nilikuwa nimeona kama wameshika ka momentum.
Wamerudi. Ni kama they are back.
Hapana. Hapana, kurudi naye safari bado, lakini ka momentum kidogo. Alafu sasa ndio hii Mara Sugar tena
Yaani
imewafanya ile kitu. 2-0. Alafu nilikuwa na game ya Nairobi United against Kariobangi Sharks.
We?
Kwa slaughter.
We?
It must work bana. Dando walikuwa ndaka. Timu inapigwa 4-2. Ilikuwa na Machaka anafanya madings.
Eh, Pachaka, eh, we?
Alafu wako na kistrika kingine wewe. Mleto. Nduki shika ulemi. Alikuwa anataka kurarua kamba za post huko Dando. Game inaisha 4-2. Aroko pia alipiga free kick yake safi. Alafu tulikuwa na game
kwani Aroka rudi? Kilimramba ama?
Mimi sidhani kuna mtu anajua vile kulienda. Wacha mambo mingi hapa.
But huyo boy anajua ball, huyo boy anajua ball.
Naye anajua ball. Hakuna mtu anaenda trial kama hajui ball. But hatujui kulienda aje, labda yeye atuambie. Tutamuita
Ni behind closed cameras.
Ama labda si walifanya venye walifanya tu stano. So arudingi kwanza.
naye kwanza, alafu
Alafu akaenda.
Alafu akaingia ingia.
hawezi jua mambo yake. Alafu Ulinzi Stars ikahost Tore Bobe. Back to winning ways, Shabana moja mtungi. APS Bomet against Mathare United. Awendo Green Stadium. Tuongelelee hii uwanja.
Kwa nini?
Tida hiyo ground inakaa inaweza pandwa mchele.
Huko kuna kaa Mwea bro.
Maji, ukiona jezi ya Mathare.
Ni white.
Jezi ya maisha kila gari kama
Ni jezi ya white.
Oh, ni waterlogging. Hawana proper drainage.
man, hiyo ground ilikuwa imejaa maji, matope.
Hiyo uwanja
Shamba.
inakaa kama ile ya
Rivaro.
hapa hata ya Rifaro inamwaganga maji vizuri. Kule hivyo Kamae ground.
Oh, kiwanja.
Kiwanja kukinyesha kiwanja kukinyesha.
Inaitwa kiwanja.
Kama uliwachiki ile, kama ulikuwa hapo tukipiga Ghetto Sportive na Kahawa Pride.
Tukipiga dabi bana, dabi.
Inakaa iko dhibiro.
Tukipiga dabi. Venye tulikuwa tuna ama ziwa maji.
Ziwa.
Na si nini Postponed game.
Bana, si tushafika.
Kanuke.
Si tushafika, si ndio sisi hawa.
1-1.
Mathare tushapiga safari yote kutoka Kanairo hadi huko. Turudi. Huko huko.
Like they knew kumenyesha.
Sasa unaona sasa
Kwani hakuna mzee alienda kufanya whatever inspection?
hiyo sasa iko kwa match officials sasa.
Ah, juu hiyo ni so poor. Like unajua kama mvua ingenyesha tukiwa grao, mnacheza waterlogged pitch.
Hiyo ni story nyingine. Lakini sasa sijui kama lakini unajua hizo maeria kunakuwa na mvua karibu kila wakati.
Ah, please. But sio
But hiyo ni down to match officials. Juu mnaweza kaa chini muanalyze uwanja na ipitishwe tu ati ground ni unplayable. Juu niliona hadi picha zingine huko maplayer wamepigana kisu huko, unaweza dhani msee ame dive kwa nini?
ama mtafute neutral ground. Kwa simu.
Kwa swimo. Maji iko huku juu penye wameporomoshana huko. But anyway, tuko na issue ya venues hii Kenya.
Ya study.
Lakini pia si wacha tafute ground tu ingine ifanye home ground.
But I think
Kama haiwezi.
like
Niliona pia hiyo ground ya Mara Sugar ni Mara, ni ile side yote. Ile side yote ni mchanga, hii side ni nyasi, ile side ni mchanga. Ni disappointing in 2025.
yet
Still tuko na issue ya grounds kwa KPL.
na 24/7 tunaambiwa ina work kwa the official ofisi yenye imeingia wasema wow.
Huko
Nashinda Sports Ministry inafanya nini?
Hatucallingi.
hata this story na sports ministry, mimi na feel ni management tu ya team iko na juu kama team ka Vepa iko Div 2 na iko na ground safi. Ground ni jao iko sawa. Ni juu kuna management fit inaangalia hii team.
Plus I think pia in relation to that ni management ya tuseme sasa the football body FKF waliweka more concentration kwa Gor na AFC only. Maybe those days because hizo ndo teams zilikuwa zina sell out. Unaona? To a point unapata ka game ya Gor ni Kasa, game ya AFC ni Nyayo. Like maybe unapata hiyo ndo home ground yao. So if hawa wawili mmewapea hizo ndo home ground zao to assume assumingly, because hata ukigoogle utapata hivyo. What of the rest teams?
Okay, unajua si ati timu hupewa, timu hulipia.
But nasema tu it's kind of what of the rest teams?
Hizi grao tunaweza lipia hata timu 10 iko home ground yetu. So mimi na feel hawa pengine ndio wataki kulipia grao.
Mi hata hivi handi inashikishwa kila mtu.
Juu maybe hamna hiyo do. Maybe hawana hiyo do.
Mimi kwangu handi inashikishwa kila mtu.
Kuna sheria iliyekwa, kuna do unafaa kuwa na ucheze KPL kama unarudi. So una do fanya.
Yes.
Budget fulani.
Kama una do surudi ucheze huko chini kwa umezoea.
Juu timu za NSL zinalipia magrau.
Okay. Ama what if we do this? Si federation ijenge ground.
Ni lawama ya federation kweli?
Like if si ni money making. Si ni money making in itself, si ndio? Juu si nini teams zina hire. Then if ni money making and you can see hii ni chance, si munde. Endeni kwa hiyo grao. Renovating hiyo grao.
Mi I think inashikishwa handi kila mtu. Inashikishwa handi team, gava, juu hizo area zote ziko na ma MP.
Plus pia angalia gava what
Inashikishwa ministry na inashikishwa pia federation.
Okay, unajua tukasema federation ijenge grao.
Federation is jenga ground.
Yes, jenga grao. Juu kwanza budget ya kujenga tu grao standard tu, grao inakaa fit.
Ni shida.
Through ni through gava.
Ndio mob.
Mi issue yangu kwanza inakuanga na kwani Dando kuunda grao kama Dando.
Sonko ni Sonko, si ni Sakaja.
Na acha hata wacha hata Dando,
Ah, Sonko, Dano ni Sonko.
Hiyo era yake.
whatever, whoever it is. Wachana hata na Dando. Tunaonanga nilikuwa na watch game fulani ya AEK Athens huko.
Uko Netherlands.
Walikuwa wanacheza away game. Zi Greece.
Oh, Greece, I mean.
Ka grao tu kazuri tu. Alafu iko na stand moja. Stand moja. Simple. Grao kama ile Raila Odinga Stadium, ki stand tu hivyo. Kuunda grao kama hiyo mimi sidhani ni expensive. Murang'a Seals yenyewe imetuonesha tu na hiyo grao yao. Mnaweza kuwa tu na pitch mzuri. Alafu hii mambo ingine ya mafans, hiyo ni kitu mnaweza kama nini. Lakini playing surface yenyewe ndo ball.
Hata enda Neom Stadium ya yenye wako Saudia. Ni stand tu ya mafans. Huku kwingine Hakuna anything the other side. Hadi ukuta iko huko, kuna mpaka ma security.
I think pia
Plus maybe wamewekea, unajua maybe mindset ni stands za mafans. Maybe mindset inakuanga hiyo. Eka hata nini annex.
kama hiyo Awendo yenyewe haina issue ya stands ziko. Hata hizi stand mingi stand ziko. But playing surface, bro, playing surface ni mkebe, ni mkebe vibaya sana.
Unajua mimi najuanga kuunda study, gava one maybe study moja. The rest ni clubs hujishughulikia. Kama tuseme England, gava ina own Wembley.
Na then mnajiundia study zenu.
The rest ni mateams zinaunda study. Ownership kama una own club, una grao yako.
Unda ground yako.
Hivyo ndo kuna kuanga. So si feel kama gava pia anafaa kushindana ball.
Mi I think tunaweza ni matimu bado zivute
Already iko na kasana Nyayo na Talanta.
Tuko na long way, tuko
masikio.
Shida
na long way.
Tuko na safari.
ni hata timu mingi za Kenya hazina mafans.
So hata ku raise do
Bro, mafans mko nao.
Yeah.
There's always an argument tunakuanga nayo. For example, hii area yenye tunaishi sisi wenyewe, the closest club iko ni Tusker, si ndio? If there is something they would have done growing up in support ya grassroots football za hii side,
visibility tu ya team.
account academy za hii side, like hii area yote tungekuwa tuna support Tusker because we feel like we own the club juni for the people.
Tungekuwa tunaenda game za tuna feel part.
Unaona kama sasa za Mayolo kama Germany ni club for the people. So hakuna venye mimi nitang'ang'ana kushinda nikikimbizana na game za Gor, wewe AFC, huyu sijui za wapi. Unaona mafans wako ni venye you never did anything to show us that we can be part of that.
Kushika wao.
Mimi na feel the difference between hiyo, unaona mimi nikuja kuona, unaona Thika Road, watu wapendi ball.
Hapana, uongo.
Bro, unaona sasa Thika Road.
Hakuna mahali watu wapendi.
Ngoja nikuelezee kitu moja. Tulia nikushow. Tulia nikuelezee mbona nasema hivyo.
Sasa sioni.
Thika Road, okay, wanapenda ball. But wanapenda ball ya majuu. Sawa? Na wanapenda grassroots. Hizi mpira za mtaani juu hapa hata boeka na hata lipa game. Unaona place kama Ungwaro, msee City Stars iko na mafans.
Ni sawa.
Ni juu Ungwaro.
Ni ya wapi? Basi.
Ile Ungwaro ni ile place yenye watu hiyo wame grow wakicheza ball, sawa? So almost karibu kila mtu una okay, mimi nikisema hivi itakaa funny but Ungwaro watu wengi ni walio na wajaka, si ndio? Na hasa wanapenda ball mbaya.
Haitakaa mbaya juu ni kweli.
But unajua
So inakaanga ni kama ball walio na wajaka ndio wanape.
But unaona hata argument heavy in regard to that ni hii side ya Thika Road. Wase wanaonekananga ni kama wapendi ball ati juu hatuyuko associated na Eastlando na Westlando. Unajua sasa sisi wase wajuangi ama sisi hatujalingi tuko wapi, si bora tuna survive.
ni north.
So wase waujiambia juu kuna hiyo Eastlando na Westlando, so ball iko Eastlands. Ukienda Eastlando unakwambia utapata mamuri wanacheza ball.
Bole.
Ukienda Westlando wase wana bro, mkikuja hii side watu wanacheza ball, si ati ni nyinyi tu. Unaona? Juu hii side yetu ndio iko na 2 times champions akaja Super Cup.
But tena ni ngori tu ya club kukua kwa ground na ku unajua hizi team na ile inakuwa shida ya matimu juu tuseme today, which ni I think ni bahati mbaya sana ati Gas ilimaliza number 4 alafu number 1 2 3 wote wakapromotiwa Div 1.
Like we don't feel it.
Ni bahati mbaya kabisa kabisa kabisa.
Sana.
If Gas ingekuwa Division 1, game zenye zote Gas ingekuwa inaenda, tungekuwa hapo. Kwa nini? Juu Gas ni ya community club.
Ni community
If Gas ingeenda NSL, game zote za NSL zenye Gas inacheza wangekuwa hapo. Gas ikienda KPL, the same way yenye APS Bomet, same way Shabana, same way hizi vitu zote.
ikienda KPL.
But club mingi za corporate, tukianzia na hii Tusker yetu hii, mi ni fan wa Tusker juu nishaiona vijana wenye mimi nilikuwa nacheza nao, hata jago kama hii ikicheza Tusker Youth
Wame bena kanola.
akanona na mamori wenye mimi nilikuwa nacheza nao, hata kama hatujuani personally. Sasa mzee kama Dagi mwenye mimi najua anacheza Tusker pale first team, so mimi ni fan wa hiyo juu na feel ayo, unaona, na feel na relate na if Tusker ingekuwa na projects huku mtaani, sikudanganyi, hiyo Thika Road so mbili ni pesa kidogo sana kulipa ticket, kila mtu angekuwa anaendanga.
But nyeusi. Muri wako. Plus ni homegrown, ni boys tumegrow na yeye. Kila mtu cheki, kila mtu na hakuna team hii na you can call it out. Hakuna team ingekuwa na mafans wengi kuliko Tusker.
Ingekuwa na mafans vibaya sana.
Sikudanganyi. Juu hii side yote
Ghetto Sportive.
Ghetto Sportive.
Hata Ghetto Sportive tukia ama Champions.
Hii side hiyo, angalia hata game za grassroots, tukienda game za grassroots kana kuanga kameuma.
Kama uma mbaya sana. Alafu tulikuwa na obviously game ya Kenya Police versus Gor Mahia 2-0 kulambisha Police their first defeat of the season.
Bro, si, kuna serikali na serikali. Ni serikali na serikali.
Kitu sielewi ni game mingi zinapostponiwa.
Aha.
Hata mtu ajui ni match day gani, haujui game iko wapi.
Unapata tu. Juu sasa hii niliona table Gor wako one match less na wako na point moja juu.
Sijui.
Polisi wanacheza Wednesday pia.
Walicheza midweek against Sofa, wakapiga Sofa. Alafu sasa kama wamegongwa hii game na tunaenda international break after hapa.
I think itawak hiyo kukimbizana na hii kalenda ya international imagine itawak. Ni venye I think saa hii ndo iko in news, wanajaribu kabisa kabisa iwork, but sorry, ikisha take shape, imagine itawak.
Hopefully itawaka.
But hii federation yetu jo.
Imefanya nini?
Kuna boy hapo tuligrow na yeye au bonga sana stories za federation TikTok. Twanga Wanzongo. Sijui kama ushaiona.
Wanzongo bro, nani if you are a football fan hujui Wanzongo na hiyo bling yake jororo.
Wanzongoto.
Jina yake ni Sokodom.
Si ni ile jamaa bigi.
Wewe tumegrow na yeye sana.
Napendaga show za napendaga vibe yake mbaya.
Tumegrow na yeye tukiwa watoi. Wewe boy utetea sana au sema stories za ukweli by the way kuhusu federation kabisa.
Na ni mfano wa City Stars.
Hau wadunga mbaya.
Ungwaro.
Especially Kefwa. Sahii anahandana na Kefwa.
So alimrushia barua ya kushikwa.
Alitumiwa defamation na akawaambia tupatane.
But sasa regardless of, so ni silencing. Unaongea ukweli inakuwa ni
Juu
Na ni unfortunate.
silencing.
nashangaa how can you be a coach and you're also in Kefwa?
Hai make sense. Hai make sense juu player akienda kucomplain utajua.
Uko tu hapo huu player wa timu fulani.
Utajua. Kuna inaitangwa aje?
Kusnitch of interest.
Conflict of interest. Kuna COI hapo.
Si nani si yako Kefwa? Coach wa Nairobi United. Na bado ni kochare.
Muyoti.
Bro, lazima iwaka. Ama amwambia yangu hivyo.
Ni unfortunate sana.
Sididai boys.
Na siku moja tutahave our say kwa hii show. Inshallah.
Kwanza sana sana huyo.
Inshallah tutakuwa na hao Mamorio.
Kuna content heavy sana ya ball huyo.
Haya, tukikimbia pande ingine kwenye mambo imekuwa mzuri mzuri.
Sana.
Kenya, the English Premier League match week 11 ilikuwa Ndakas. Tulikuwa na early kickoff Spurs against Manchester United, na kama kawaida mambo ilienda venye inafaa. Manchester United ilikuwa winless against Tottenham in very many games. Hii ndio ilikuwa game ya kwanza tangu ile finali ya Europa na iliisha 2-2. De Ligt akifanya mambo yake.
Na nikakwambia hakuna game Tottenham itapiga Manchester. Hakuna.
We shall see.
Ni si hiyo na hizo hakuna game hawa wazee watatu hakuna.
Upande wa Hill Dickinson Stadium, Everton against Fulham, mbili mtungi, Idrissa Gana Gueye akifanya mambo yake, alafu tulikuwa na game ya West Ham na ka momentum kidogo hapa ka man like Nuno Espirito Santo 3-2 against Burnley, alafu tulikuwa na game ya Sunderland 2-2 against Arsenal, wanapigwa bao ya kwanza in 8 games, alafu wanahakikishiwa zinakuwa mbili na Brian Brobbey. Chelsea Viva Garnacho assist mbili, game ina 3 mtungi kuhand Wolves yet another loss hii season.
Viva Ghana. Hiyo ndio mnasema ita survive.
Sunday football tulikuwa na game ya Villa against Bournemouth. Man like Semenyo anauza pena, timu inapigwa 4 mtungi. Brentford ikapiga Newcastle 3-1, Dan Burn anapigwa nyekundu. Alafu tulikuwa na game ya Crystal Palace na Brighton 0-0. Nottingham Forest ikapiga Leeds 3-1 na kuna mambo Leeds, Leeds, Leeds. Manchester City ambayo ndio ilikuwa the game of the weekend wanakaribisha champions ama former well defending champions Liverpool, na mteremko umeanza tena, umeanza tena,
Na tena.
Acha nikushow.
umeanza tena, umeanza
Haleluya. Haleluya.
Hizo wimbo mnaimba za upuzi hizo.
tena tena.
Haleluya. Ni nini sasa?
Wewe
Au support career yetu ya usanii.
ulituambia
Aha.
Aston Villa kisu,
Aha.
Si ilikuwa kisu.
Real Madrid kisu, Man City.
Si ilikuwa kisu.
Ni kwa Malasia kwanza sasa ati hao.
Na last weekend kwanza akakuja atuambie hizo games zenye zote mlisema tutapigwa, tutapiga hizo timu. Ulipiga mbili alafu ulifunga bao zako zote hapa.
Cheki, mi bado ndaishi tu kulia.
Ulipiga moja juu moja ilikuwa ya UEFA.
Mi ndalia tu.
Unalia nini? Kwani wewe ni Munishi? Unajua Munishi?
Unaona Konate?
Munishi unajua alikuwa anatuambianga siimbi nalia, alafu anaangusha Verse ka 17. Si ulie hapo hivi.
Unaona Konate?
Eh.
Huyo jamaa auzwe, aende Real for free.
Si acha kukua biased.
Ah.
Siko bias, siko bias.
Konate mwenye ndo alikuwa your best player ile hizi game
Stand out. Eh.
Game gani?
za mwisho mbili hadi Villa.
My friend? Game gani?
Hadi Villa na alicheza vizuri.
Bro. Konate amekuwa akipiga miss passes kutoka game ya Villa.
Na ile kuna ile game nyingine yenye mlipigwa before Villa. Ilikuwa gani?
Ni Crystal Palace.
Ilikuwa si league tulipigwa na Brentford.
Yenye Konate alicheza vizuri.
Vizuri gani?
Hadi game ya Manchester Konate alicheza vizuri.
Vizuri gani? Imagine Konate ni player mwenye yake clear ball, bala iende mbele narudi kwenye ametoa amekaa hapa hivi nyuma yake.
Si ni game plan. Si ameambiwa hivyo.
Haaland anapiga kichwa Konate akiwa
Akiwa hapo. Alafu hiyo kichwa ni funny. Lakini pia nalaumu Mamardashvili kidogo.
kwa nini?
Eh, Mama Dashvili alishika pena, unamlaumu nini?
Mimi na feel ni kama hapana alishika penani poa.
Mhm.
Lakini ai man, hiyo kichwa ilipigiwa mbali.
Hata si mbali, unaona shida ni mimi silaumu Mamardashvili juu already anajua Konate anamcover, sawa?
I feel kama mobility yake in that moment.
Kwa Mamardashvili ako wapi? Msee, ukipa ako almost si katikati.
Mm.
Ako mbali.
Ilirudishwa hata huko.
Sasa ball imerudishwa kwenye ametoka huku juu, ni cross imekam hivi. Unafikiri afaa kuwa wapi? Afai kuwa hapa near post.
Ni sawa. Ni sawa lakini ai mi nilifeel kama ange do more, but
Anafaa kuenda far post. Kichwa imerudishwa near post. Bro, alipigwa picha.
Konate blunder ni hiyo. Lakini ni sawa, hatutasema kitu. Tuanzie tu na especially iko wapi, kuna kitu nilikuwa
Si unaona hii weekend draw zangu zote ziliingia.
ulikuwa umesema nani
Manchester draw.
na Arsenal draw.
Arsenal draw.
Pole. Haya, tuanzie tu na Wolves. Wolves
Relegation merchants.
currently as it stands, last season Wolves walikuwa na battle relegation.
Na wakasurvive.
Wakachuja ule coach wao, wakachuja
Wamevuta tena mwingine.
Pedro Silva.
O'Neil, ilikuwa O'Neil, Gary O'Neil mwenye alikuwa hiyo season, wakachuja wakaleta Pereira.
Oh, aha.
Pereira akatoa 19, akawafikisha 16, waka avoid relegation. Sasa ndio hawa tena na wamemrusha nje.
Si amevutwa.
Na it is not looking nice bwana. Currently Wolves wako 20th after 11 games.
Nottingham Forest ndio inawafuata.
Zero wins, 2 draws, 9 losses, goal difference negative 18.
Zero wins. Wako na points 2.
Wako na points 2.
10 games.
We!
Almost 10.
Na ni 11 bado zingine 8 tumalize first term.
First leg. Unaona kama watajitoa hii season?
Sioni. Niliwaambia tu Wolves is one of the clubs zenye zinarelegatiwa hii season.
Ai, but bro, 19 games ni mingi.
Difference yao na Nottingham Forest ni point 7.
Forest wata come back stronger.
Difference yao na safety ambayo ni Burnley wenye wako na points 10 ni points 8.
Wakipatana na nyinyi.
Forest wako sawa.
Forest wako sawa. Forest sio mbaya.
Forest wako na depth, si kama kajamaa ka Wolves.
Wolves hawana, si kama ile.
Kuuza tu player, so ni kuuza tu kunya. Player mmoja tu ndo anafanya timu inadharuka hivyo vyote.
Si kunya mfanya timu itaruke.
Lakini najua shimo ya Cunha imewasumbua. Shimo ya Cunha lazima iwe.
Player tu mmoja mwenye anatuma kwanza na Ait-Nouri.
Na Ait-Nouri. Unajua tulisahau Ait-Nouri.
Hata wangeuzanga mmoja.
Kaligonjeka. Rasmus.
Ati Marasmus, acha ujinga, acha kwa ujinga. Marasmus, unajua Marasmus iliishanga karibu dunia mzima.
Ukaimaliza.
Wewe unajua hujui kitu yoyote kuhusu science.
Obvious.
Sasa
Lakini kalipata injury.
alipata injury. Wolves unaona kama watajitoa?
Hawezi.
Hawakai ni kama hata wako na idea ya kitu wanaweza fanya.
Hawezi jitoa.
Zi, mi kitu najua ni wanaweza 19 games bro ni mingi. Hakukosangi mteremko.
Hata si 19 games.
Like nasema 19 za two term, za two term.
Oh, first leg.
Tuko one term. Za two term ni mingi. 19 games bado. Kwa umbali tu kuna uhai. You never say never until it's done, until woo, kimeumana.
Shida hapo ukituambia kuhusu hapa it is done. Tuko na game ya Sunderland against
We focus eh.
Sana na Guinness. Arsenal.
Hii jamaa focus wewe.
imekuwa makomiti hapa.
Hapana. Ui, until it's done. Eh? Tuendelee.
We are back.
With another bang.
Wolves will be back. Haya. Sunderland. Surprise package.
Robbery, una the best super sub.
Surprise package, acha nikwambie Brobbey anakuaga chini.
Hata mimi bro, usiwahi.
Wow.
Hakuna. Waja wale si sababu wa maana.
Zi.
Brobbey anakuaga chini.
Brobbey Kenya tu anafanyaga ni madhuri. Ni kama Adama.
Hold up play. Anafanana na
Ni madhuri tu.
Lakini ana deliver man.
Iliana Adam.
Hizi ni game
Akipatana na timu yenyewe mko afraid of hiyo madhuri. Ah bro, huyo naye atawadhigidha. Sivyo ndo walifanya Chelsea.
kwanza
Brobbey bro.
Atawadhigidha.
Chelsea ali hold ball akapiga assist.
As it stands, Sunderland wako number 4 on 19 points after 11 games.
We.
Na nilikuwa naambia Kemosh, Sunderland venye tu walicheza game ya Chelsea hawakuji kuweka basi. Hii ni timu inakaa kutafuta bao.
Shaka.
Na Sunderland playing style yao bana, hakuna uoga bana.
Wacha walete hiyo uoga Anfield, watajua ajui. Ati hakuna uoga. Huko wataogopa.
Bro, bado mnajichochaga na Anfield.
Huko na Vinicius anawekangwa kisu.
Nani?
Vinicius wakiwa na Kylian.
Isipokuwa Mbeumo.
Hiyo Madrid yenye ilishinda hadi kupiga Rayo Vallecano, hiyo ndo mnajifurahishia nayo.
Na, lakini ile ukweli yenye inaitwa ai Madrid pia sasa penye imefika wakwende huko pia wao sasa.
Ni season yao ya kwanza bro. Ni season ya kwanza ya Xabi.
Mnaanza huko all of a sudden mnaanza hii kitu.
Ni coach mpya, ni style mpya. So lazima kutakuwa na mambo. Sunderland surprise package.
Surprise package.
Na wanaendelea kujionyesha na si kubahatisha, wanabahatisha.
Juu as I always say, they also know itafika mahali kitaanza kuumana. So what do we do to maintain hii form yenye tuko nayo kwa top half? To maintain hii form. Juu tuna sisi wote kila mtu anajua namba yao ni either 8 ama 9 ligi ikiisha. We all know. Unaona?
Mimi nitapea tu clubs kwa huo msee amesaini ma player.
But let's maintain hii form. Na Sunderland Kenya hata ilifanya mzuri, hata hiyo game ya Arsenal hawakupigwa ni they never stayed back.
Unaona jamani, walete hiyo ujinga Anfield.
Even wakiwa tu chini na game inaisha, mpaka ile yenye mnajuanga to defend nini? To prevent concede more. Juu unaona ni pale kwa plus goal difference inaanza minus. Bro, wanaendea twende. Na ball inapigwa cross, goalkeeper anakumbuka mimi nishaikuwa Superman, anakuja. Ai bro, unakuja kufanya nini?
Raya nani?
Siraya bar.
Raya Mar.
Alafu ako Sunderland wako na kagola kamuoga sana. Na ndio maana kalishika kichwa ya Karafio yenyewe. Game ikiisha, hiyo ni uoga. Kuna kanaruka tu kaka mjinga.
Huo kipa ndo huo ni after Raya currently huo ndo the best keeper Premier League hii season.
Anapatana na ball. Na pia Rice alikuwa kidogo hivi, alikuwa anataka kutupea kitu.
Karibu wabambe.
Kai.
After 8 clean sheets finally Arsenal imetoboka. But lazima bado tuseme
Mi
Give credit
to give credit kwa Sunderland.
niliwaambia it's better to lose than to draw.
than to draw.
Na Arsenal ika draw game ngapi? Tatu. Na nikawatajia hiyo Sunderland, nikawaambia second leg Everton ama sikusema.
Mio. Everton. Tutakuwa na wewe.
Na either another club itashika Arsenal draw, Manchester ama Chelsea.
Si unajua si tunawaweka.
Si unajua ni revenge.
Si hatu draw.
Na hapo ndio Liverpool itabebea ligi.
Shut up, shut up, shut up.
Gani? Ligi ya wapi?
Shut up.
Ligi ya wapi?
No, next matches zangu niko na hizo bottom clubs.
Uko na karani kazuri.
Hizo
Uko na karani kazuri. Lakini
si kutuliko, si ana load kwa dara mzuri kabisa.
Juu hata club kubwa, unajua kitu nafurahia ni Arsenal, they are coming back from international break against Spurs, Chelsea.
Derby.
Bayern.
Derby mbili za ligi.
Spurs, Bayern, Chelsea.
Chelsea. Dabi mbili.
Mlima. Haya. Speaking of Chelsea, Chelsea walipiga Wolves 3 mtungi na ni tena karan kazuri.
A good run. Ka momentum.
Ka momentum kazuri, of which nadhani international break imekuja at a very bad time kwao. Juu ndo like sasa wameanza kuna watu najua wamefurahia international break.
Kama nani? Oya.
Hata tutulie man juu
Kuna jamaa mwingine ako hapo nyuma ya kamera ni msee wa Liverpool. Najua umefurahia draw bro. Mnafurahia international break.
International break.
Sana.
Hata mpumzike mjifunze mkumbuke ball.
Sana. Slot aenda ajitaka mkutano kama ni kumeesha nywele ameeshe.
Haezi mea nywele.
Slot out. Bro, slot out.
Haezi mea nywele.
That's the only option. Slot out.
Na tukiwa kwanza hapo kwa hiyo point ya Liverpool. Tulikuwa na hiyo game ya Liverpool na Man City. Total domination.
Man City.
From A to Z.
Total domination.
But kulikuwa na moments za game. Overall, kwanza maoni yako?
A good game. Ili live to game of the weekend. A game of the weekend which we saw and we expected to see that. And expectation ilikuwa moja, Liverpool to lose. Mafans wa Arsenal walikuwa wananitusi. Kale kachoche ketu ka kuwatch game, kwenda oh, hapana juu they wanted City to lose ndio points zisi. But bro, ligi haishindangi ile ya oye tushi You win your own games.
Kila mtu ashinde.
Kila team venye tunashinda nikisema kila team ijishindie game zake. Juu hakuna ati oh nyinyi mtushikie ndio Sisi kwanza mwenye mnataka tuwashikie sisi ndio tutaenda tupigwe. But Man City walifanya what Man City does. And Man City tulikuwa tuna write off season ikianza, oh Pepe. Now ako nyuma na points ngapi?
Overall.
Kwa Liverpool, bad decision making. Kwa ball. On the ball decisions zetu zilikuwa very poor, very poor. Like one alikuwa make the right decision akiwa na ball. Miss pass ndio hizo tu.
Hadi Zobo, na venye Zobo nilikuwa naona anajaribu. Hadi Gakpo.
Yo achana.
Gakpo at least Gakpo aliingia
Gakpo aliingia, yeye ndo alikuwa hata the bright spark kila siku. Ekitike alisugua yote. Ni unfortunate, but tulikuwa na moments, especially tukianzia na Pena
Which was not a penalty.
na bao ya Van Dijk. Kuna wase wa
But Van Dijk unaweza argue
Aje.
because wao wali argue that Robertson alimake alikuwa na intention ama attempt kwa ball.
Robertson aliattempt kwenda, but alikuwa anainama.
Na hiyo ni okay, foul ni foul.
Haya.
Unajua wanasema hiyo ni foul.
Tunasemanga hivi ndio ikuwa umeinterfere na play ama umeinterfere na keeper enough, tunaangalia proximity. Nani angeweza kufikia ball? Donnarumma hangeweza kuifikia.
No, Donnarumma.
So hiyo ni a clear to say that that must be a goal. Hata kama Robertson ako hapo. Tumepigwa bao kama hii season Liverpool. Sawa, wakasema hayuko on a clear sight of a goalkeeper.
Hata kuna bao Manchester tulifunga juzi na De Ligt alikuwa like kwa line ya gola na aliduck tu hivyo the same tu, aliinama ikapita na ikahesabiwa.
Ikahesabiwa.
I think ni consistency tu fulani,
Azi ni time yenu ya VAR kuwa.
lakini tusekeni,
Juu kuna enzi pia nyinyi VAR ilikuwa inawabeba hii kitu. So sisi furaha ni kwetu itolewe.
but ni unfortunate hiyo Van Dijk, na I think ingekuwa game different sana kama wangeingia kwa kama ingeenda 1-1, hiyo game ingekuwa different sana.
Kama ingehesabiwa ingekuwa hata mzito, but still hata Liverpool yenyewe hata tukisemanga ati yo bao ya Van Dijk ingehesabiwa. Ai, Liverpool walikuwa off.
Walikuwa mbaya.
Ni nini? Ndio huyo Mo Salah nikaa hata achezi ball.
Mtu alikuwa anaonekana ni kama anafanya kitu ina make sense tu ni Szoboszlai, of which amekuwa their best player the whole season.
Plus mrudi mtuwekee nani Gakpo. It's okay, but bro, Gakpo at this point hawachani kutudanganya.
Na Gomez
Sasa nikushow.
Anzisheni Gakpo. At this point anzisheni huyo.
Yeah. Huyu mtu wenyewe ana force Wirtz kucheza hiyo offensive.
Ana force Wirtz kucheza hiyo.
Unajua kitu moja wase wanamsahau ni the only clubs that play with the number 10 Premier League ni Liverpool na Chelsea. Sawa, of which it's a very big mistake. Ball ya number 10 ilisha Premier League. That's why tunasigningi player akiwa number 10
Sasa
Mamsai how much?
tunamrusha offensive. Sawa. Nunes hata by the hata ball ya number 9 Liverpool hatutumiangi hiyo ball. Hiyo ball ilishanga. Tulinunua Nunes kama number 9 tutamchezesha wing. Slot amenunua huyu jamaa wake huyu Kawanchwekeke.
Kawanchwani
Hiyo pesa yote.
Unaona hata Wirtz amewekwa the wing. Lakini unampata ngapi ball?
Amedrift ndani, lazima adrift ndani.
Ndani. So inamaanisha hii wing haina msee.
Aya, unajua I think pia tactic yake inakuanga ku overload midfield. Shida ni off the ball Wirtz hawasaidii hivyo venye yeye anataka. Sasa
Na mko na Wirtz mwenye asaidii hivyo venye mnataka na mko na Salah mwenye arudi.
at this point
Okay, Salah siwezi mlaumu sana na kurudi.
juu kutoka kitambo. Juu kutoka kitambo.
Like najaribu kusema off the ball mko two man less.
Okay, mi kitu na feel na tukula rat kuenda. Okay.
Na si mlibura.
Hata hapo ya tulimbu.
Na si mlishindana kwanza wewe
Aki
Sikiza.
kusema
mkabura.
Nilikushow cheki. Oh, okay, unajua kwa nini?
Na mbona unamuita Garata?
Aki mna.
Trent ni rat.
Ati
Msee. Hatuna, unaona kama saizi tuko down. Mtu kama Trent akiwa grao, anytime anaweza kupigia pass.
Na si mlichukua Frimpong.
Akona moment of magic where haitwi Frimpong, haitwa Kaizenat.
Osima
Unaona? Tuko na msee anaweza tupigia maji, apige pass Yenye itafanya kitu, si ndio?
Kai.
But saizi Bradley is a very good 1v1 defender, but not a good passer.
Lakini in attacking phase
He's not good.
Simulieka
hamna moment of magic.
The only attacking person tuko naye ni Robertson. Na yeye anaogopa kuenda juu Konate huko saa hizi we.
Najua Konate alisahau ball. Alafu tena mko na nini? Mko na Messi hapa katikati, Mac Allister. Lakini sasa yeye ni Messi na Y. Si Mac Allister mimi just sikuwa idhani nitaiona ile siku yenye Mac Allister ametolewa.
But usiseme, usitaje Mac Allister na nguvu.
Aki alitolewa mapema.
Unajua Mac Allister ni World Cup winner, ama umesahau? Na tuliambiwa na tukanyamazishwa.
Oh, Mko na World Cup winner.
Huyo ni World Cup winner.
So hatuwezi ongea.
Okay.
But si mlieka Milos.
Huyo ni Milo tu ile ya kunywa soda. Ilikuwa inatoka Milo ya chai.
Ya kunywa chai. Ile ya chai.
Ah, huyo jamaa hapana.
Milos Kerkez.
Mimi jana nilikuwa nafurahia mbaya.
Huyo boy mimi na feel unaona Kerkez inafaa aekwe nje, aingizango game dakika ya 89.
But
Bro, hata huyo kocha atachujwa juu ya kitu kaa hiyo.
on a serious note though, player kama Kerkez mimi huwa unishangaza sana. Juu by the time Kerkez alikuwa anabaiwa, alikuwa anataka wa dunia mzima. Ndo alikuwa like the top left back option. Hata mimi Manchester tungesema tuna bid for Kerkez, ningefurahia sana.
Mimi
Mi huwonder nini inafanyikiaga player kama huyo.
akienda
Okay, akienda
I think expectation na hiyo leap ni ameshindwa
ni
ni club ni kubwa, club ni kubwa.
kuiadapt. Juu sidhani ni quality. Mi sidhani ni
Club
the only person mimi nasema alisurvive hiyo leap ni Dean Huijsen.
quality. Bruno. Oh, Huijsen. Ya Bournemouth hadi.
Unatoka Bournemouth unaenda Real, bro.
Hadi ukiangalia
Hata huyo Mungu wa Dean Huijsen manze aniangalie. Unatokaje Bournemouth unaenda Real na hatusemi ati akomia, but at this point amejaribu.
Si hata huu Zabarnyi, hata alikuwa anataka
Hadi ukiangalia Zabarnyi PSG ana struggle.
But bro, Bournemouth to Liverpool, Bournemouth Manchester, Bournemouth Man City.
Ana struggle. But wote wamemake hizo leap na wakawaka.
Alafu hiyo namba. Hiyo namba hiyo.
Msee, mi okay, player mwenye maana tulibaingi Klein, alikuja akakuja hii kitu.
Ai, si kila mtu anaendanga hiyo namba.
Nadhani
The only
Hizo si namba.
nadhani alikuja akadecline.
player tumetoa timu ndogo akatusaidia ni Van Dijk.
Ni Van Dijk, Southampton.
But plus angalia namba yenye alikuja kucheza na alikujanga era yenye haikuwa na hao malizo striker. Alipatanga mamchele. Alafu ndo time namba 9 ilikuwa inaisha. Mpaka tukamnominate huko Ballon d'Or. Alafu after hapo nini?
Ni ACL bro.
Yeah.
Hii kitu.
Aya, ilikuwa game ya 1000 ya Pep Guardiola.
Akakuwa one Ice Spice. Ni kutoa kitu.
The one we Gomez ndo alikuwa Express. Gomez ndo alikuwa na serve mafrimba nyagra. Mitoma unajua aji bana wa Japan bana. Mitoma karibu afanye hivi amwambie ta please no.
Acha ujinga.
We don't do that here.
Acha.
Lakini akakumbuka yeye niko kazi. 1000 game for Pep Guardiola. Hii ilikuwa game yake. Alafu man of the match Jeremy Doku ilikuwa game yake ya 100. Premier League.
Nikamia kakapea dhao.
Dhao alikuwa amechezesha 100 na 100 akafanya mathings. Jeremy Doku alionyesha alikuwa na ile, nilisikia msee akisema ni one of the all time winger performances.
A very good display.
Hiyo sasa alipiga performance ya winger juu most times siku hizi hata mawinga ni kama walishanga.
Ya winga.
Tuko na inverted forwards na ma structure mingi, but alikuwa na waua bana.
Jeremy Doku a good game. Mimi sijui, hapana, alikuwa tuna good game, si siku.
Ilikuwa siku yake.
Alikuwa tuna good game. Acha mimi sitasema tu alikuwa na good game.
Kana hasira.
Bro, but si siku yake. Ndio maana ako na good game.
Si siku yake, ndio maana akona good game.
Ah, wewe jamaa mimi ningekuwa hapo ningemark. Hakuwa na game poa si eti hivyo.
Jeremy Doku ana deserve hiyo man of the match award. The only thing why inanibamba ni
Umesahau, hujasikia chenye hiki jamaa kimesema.
angemark.
Ati wewe ungekuwa ungemmark.
Wewe jamaa ni hivi hii kitu eh?
Na hii kitu umebeba hapa.
Sasa ni injury tu msee.
Si mkono, si ingine.
Eh.
Ama umesahau ulinona. Unajua hatuogopangi kusema juu si ni maboy na si ku body shame, but ulinona.
Wewe unajua hii ni miezi 3.
Unajua December plus nilisikia December hata hatuingii butchery.
Wewe ndo tunachinja.
Si ni wewe?
But anyway, Doku.
Jeremy Doku ana deserve everything.
His flowers.
Juu bro, that's the only Man City person alikuwa anakaa yeye anataka kucheza hiyo game. Like that was the only Man City person alikuwa anakaa haogopi. Everyone else alikuwa anakaa kwa mbali, okay. Tushikilie shikilie. Alafu kuna kingine kanaitwa O'Reilly.
Man.
Twende.
Tunafaa tuongelee O'Reilly.
Nani kam junior? But ujue nayo kitu kingine ni blessing in disguise. City hawaja lose game yenye O'Reilly ameanza.
Alafu pia
Kwani ameanza game ngapi?
Ndio. Regardless of hiyo yenye ameanza hawajapigwa.
City wamekuwa na issue ya left back for a very long time. Wamechezesha Ake hapo, wakabaingi, si chill niseme.
So hebu nikuulize.
Mkabaingi.
Wakabaingi kale kama ikawa Gomez, sijui Sergio Gomez, ikabidi wameuza, wakaleta
Sergio Gomez. Cancelo. Kuna time Cancelo alikuwa anamforce namba.
wamecheza Cancelo, wamekuwa na watu wengi kwa hiyo namba, but currently venye inakaa O'Reilly ni option mzuri sana na Salah hakuwa na do kitu.
A club ikiwa down, kila mtu atakuwa down.
Acha achana na hiyo argument.
Tukue honest tu.
Achana na hiyo argument, bro.
Tukue honest.
Hata maplayer wazuri watakuwa chini.
As long as unajua ball ni teamwork. Sawa?
Regardless of ball kukua teamwork na mimi kucut short and sorry for that. A club ikiwa down kuna kitu inaitwa individual brilliance.
Bro, mmelemewa like kila kitu.
Salah ni world class as you always say.
Nyinyi as a collective mko mbaya.
As you always say Salah ni world class. Na to be mimi hata nasikianga vibaya ati Salah hayuko kwa FIFPro World 11 like bro.
Mimi yenye iliniuma ni Rafinha.
Like bro, of all those years hamtaki pia mnataka kutudanganya. Na Salah mimi na feeling hapatangi praise ana deserve.
Lakini angeingia in place of Yamal after hiyo season. Mi nauliza.
Wow.
Mi nimeuliza.
So wewe una feel last season Yamal was better than Salah?
Wow.
Mi nauliza.
Wow. Hata unajua Yamal ako hapo juu ni wa?
Aya.
Last season
Hata wewe unajua.
Endelea na argument yako.
But regardless of yeye kukua team iko chini, kuna individual brilliance bro. You as the senior player kwa hii team,
As the star,
tusiseme star, tuseme senior.
senior and star player.
You as that, step up. Tuonyeshe why we really need to do this.
Hata jaribu.
Hey!
Hata jaribu.
bro, acha nikushow kitu moja.
Gakpo ndo anakaa kuchange game bro. Mkiwa tatu mtungi.
Ona.
Hapana Brian.
Nitatumia tu example ya player wenu. Bruno. Sawa. Bruno upotea game gani?
Kubwa. Unataka kusema kubwa.
Bas. Bas.
But still unajua Bruno ndo bado hutubeba hata hizo game kubwa.
Uongo.
Bro, Bruno hata akiwa na game
Sasa nikwambie the best things Bruno hufanya kwa game kubwa ni
Nani anafungaga game za Ngoja nikuulize. Dabi mingi za Manchester, Man U, Man City. Nani anakuwa na goal contributions mingi? Ni Bruno currently. Game zenu ikuwe ni pena, ikuwe ni free kick, ni Bruno. Kama ile time tukiwafunga tukiwachuja Carabao free kick, ni yeye bado. Ile game nyingine hapa tukiwafungia katikati ya grau, ni yeye bado. Game ya Arsenal akipiga free kick ndani ni Bruno. Game za Tote ever imekuwa ni Bruno akiua. Chenye hufanya ni kaa u choose game za kucheza. Hiyo ndio issue. But sisi huwezi tukomparia mashini yetu na yenu. Mashini yenu imekodha. Imekodha, imededi.
like hata anakaa muoga.
Anaogopa. But sasa tukimalizia, una feel realistically kama Liverpool bado inaweza contest title kulingana na venye wanacheza juu personally I feel ni kama strategy yao ndo shida, si any individual.
Si club. Bro, Liverpool as it stands hata ukikuja nini upresentiwe hii ndo club, hii ndo full team ya Liverpool. Bro, utachoose hao maplayer over anyone else, over everyone else kwa hiyo ligi mzima. You will choose a good number of those players wenye wako nao. The only reason na the only mistake ni coach wao anaogopa kuweka mtu bench wapigwe.
Juu alimbai wa
Wapigwe atablemiwa na hiyo do.
Okay, unajua
So ana choose kufurahisha the board, ndio atakuwa na excuse ya kusema mimi nikipiga saa nitaweka 15 teenagers.
nilimchezesha.
Kwa ground yangu nitakuwa na 15 teenagers na Chelsea wakipiga saa wanaweka Estevao.
acha nikwambie kitu moja.
Tuache kudanganyana.
Acha nikwambie kitu moja. Hizo signing sisi Slot alimake.
So mnataka kusema hiyo si team ya Slot?
Inafaa mkae mkijua hivyo. Okay, sikiza, sikiza, sikiza. Liverpool under contract ya Slot, Slot ni head coach, si manager. Sawa? Na kazi ya head coach nini?
Na sasa unadhani
Signing za Liverpool, Slot hana power.
Brayo, na tusianze kuwa biased.
so
Wamesainiwa era ya nani?
Ni sawa, ni era ya Slot.
Jibu swali.
So
Wamesainiwa era ya nani?
hata mimi swali yangu tu
So hao ni maplayer wa nani?
ni so kazi ya Slot ni nini?
Head coach.
Ni ku make hiyo team work.
Unajua kwanza uliniambianga mmetoka kwa management traditional mkakuja kwa head coach.
Whether ni kubench, whether ni kubench, yani bench Wandate yenye ilikuwa
Ina work.
Si ndio hivyo ndio inafaa hivyo?
unfit.
Na kwanza hiyo ndo wanchwani. Ni gani wanchwani?
Wachwali ni hii yenye inachezaga inakimbia Lil Uzi Vert.
Oh, eh. Wangapi ni ilikuwa bench.
Isak ni expensive kuliko Wirtz.
Bro, Isak alibaiwa 30, Wirtz alibaiwa Kavit.
Whichever.
Wirtz hajafika 150.
Tomato, tomato whatever, wote wawili.
116.
Sasa yeye ni kazi yake kubench hii 130 ingine iwekwe kiti. Kazi ya head coach ni kumake kazi work. Juu bro, mko na among the best squads ligi. Hamna excuse.
The only thing hamna ni depth. But depth
The
The only thing hatuna ni huyu jamaa ana nywele, hiyo tu.
haihitajiki.
only thing tu ni nywele kwa
So slot out.
Azi.
Slot out. Asipotoka. Na unajua kikiumana nani atachujwa? Si huyo manager mwenye ako huko, ni huyo head coach.
Si coach atoke. Kwanza Edu mimi nataka arudishe Klopp.
Hebu ambia watu kwa heri juu ya story ya Klopp juu uko delusional my guy.
Patana hapa international break tukiwa hilo team.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the so bado ngapi? 47. So ni 47 tupige 1000 goals. World Cup regardless of tutashinda kama hatutashinda, sisi tulisema hiyo ni competition ndogo.
Ya timu saba.
Hatujali ya 6 or 7 games.
Yeah.
Na tupige harusi alafu tu retire. Sisi already tunajua kenye tunataka, then we retire.
Haya, tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana, tunakupenda. Like, comment, subscribe, support the Mbogi. Na until next time, mazee, love football, live football. Peace man. Liverpool timu ndogo ndogo tena sana.
Sema.